Wapi mkashindwa kupata maamuzi, na hali hii imepelekea wananchi leo hii wanaumia. Lakini kumekuwepo na ubadhirifu wa fedha kwa watendaji, na nilikushatoa maelekezo, nimeambiwa watendaji baadhi wako ndani wanaendelea na kesi zao kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha. Sasa maelekezo yangu kwa watendaji wote nchi nzima, pale ambapo nitakuta kuna mivutano iliyosababishwa na sisi wenyewe, mivutano ambayo imewachelewesha wananchi kupata huduma, nitachukua hatua hapo hapo, wala sita sita. Na mkurugenzi TAMISEMI, maana yake ni kwamba watendaji watakapokuwa wanashiriki katika kuvutana, kama alikuwa na cheo fulani, tutahakikisha cheo hicho tumekitoa, tumemvua cheo chake, kama walikuwa wanavutana kwa maslahi yao. Lakini jukumu la watendaji wetu, wao wana jukumu kubwa la kushauri mabaraza ya madiwani, ndio kazi yao kubwa. Wanatakiwa washauri lipi ni muhimu, na pale ambapo mnaona hili ni la muhimu na mkishindwa nguvu, mnapaswa mlirejeshe kwetu TAMISEMI ili tuje tufanye maamuzi wenyewe. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mkurugenzi, nadhani umenisikia. Pale ambapo mnavutana na wewe kama mkurugenzi umeshindwa, manake umezidiwa na wanasiasa, una kazi kubwa sasa ya kufanya ni kuwasilisha taarifa hiyo TAMISEMI na maelekezo yao kwa kipindi hiki tunakoelekea huko mbele, halmashauri, sijui majiji, popote ambapo nitakuta mivutano, nitakuwa tayari kusimamisha mabaraza ya madiwani ili wananchi wapate huduma. Nadhani nimesikika vizuri. Mnapovutana wanasiasa na watendaji, watendaji wakashindwa kufanya maamuzi kwa sababu mnavutana, mnawanyima haki wananchi kupata huduma. Ndio maana jengo hili. Sasa mkurugenzi TAMISEMI anayehusika na afya, mkurugenzi wa halmashauri hii, tarehe 1 mwezi wa 8 nataka kuja kuzindua jengo hili mimi mwenyewe. Tarehe 1 mwezi gani? Sasa ni miezi mingapi? Miezi miwili na nusu. Nataka jengo hili wananchi waanze kulitumia mara moja, tarehe 1 mwezi wa 8. Mkishindwa manake kazi imewashinda. Kama kuna sehemu mtakwama, leta kwenu taarifa, tuleteni taarifa, msikae kimya. Pale ambapo mnakwama, tuleteni taarifa mara moja ili tuweze kujua hatua zipi tuchukue. Wananchi hawa wana imani kubwa sana na rais wetu Dr. Samia. Hata ukiona nyuso zao ni za furaha tu na rais wao Dr. Samia. Na mimi kama waziri ninayehusika na TAMISEMI siko tayari kuwaangusha wananchi hawa.